Laana ya mama.
Nenda kalale. Nimechoka kusikiliza. Samahani kama nitakuwa nimekosea. Nimechoka kukusikiliza. Nyanyuka hapo ulipo, kalale.
Lakini mbona mimi nilikusikiliza mpaka ukamaliza kuongea?
Mimi nimechoka. Subiria baadaye nipumzike, nitakuja kukusikiliza baadaye tena. Michael, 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 Michael.
Habari za hapa mama?
Salama mwanangu, unaendelea?
Ah, nzuri tu. Shikamoo.
Marahaba za siku.
Salama, lakini sio sana, maana nimekuja hapa kuna changamoto kidogo. Kwanza nimemkuta Kapipi.
Kapipi ametoka kidogo, lakini hajaenda mbali.
Ndio. Sawa sawa. Nadhani mama, kwa sababu wewe ni mzazi wetu nikueleze.
Sawa.
Kapipi alikuja kazini. Alikuja hospitali akiwa na mke wake huyu Husna, na taarifa ambazo walikuja kuchukua ni kuhusiana na majibu ya kipindi kile kabla sijasafiri nilimpima mchokozi. Nilikuwa na mambo mengi, sikufanikiwa kumpa taarifa kwa kipindi kile. Kwa hivyo alivyokuja, nikawa nimempatia taarifa ujio wake na namna alivyoondoka. Nahisi amekasirika sana. Na kwa sababu ya mimi kuchelewa kumpatia majibu, lakini pia majibu sio mazuri kwa upande wake, hajayapokea vizuri, kwa hiyo akaondoka akiwa amechukia sana. Kwa hivyo hauna taarifa yoyote ya taarifa hizi, labda nisikie kutoka kwako, maana ninyi ndugu zangu
Nisikilize baba.
sina amani.
Usimlaumu Kapipi. Kapipi amevurugwa. Baada ya kwenda Katavi, alijua mama yake atampokea kwa uzuri na shangwe na kila kitu.
Sawa.
Lakini kitendo alichokikuta kule tofauti. Alijua akifika kule atamkuta mchokozi, mchokozi hakumkuta, na mama alivyompokea kampokea vingine, kampiga mawe, kamtolea panga, kamkimbiza, vurugu taflani.
Aha. I say.
Basi amekuja hapa tukayaongea, mimi nikamwambia cha muhimu mwanangu, wewe mtafute nani mchokozi.
Ndio.
Sababu mchokozi ni mjamzito. Akasema mama, mimi simtafuti na wala sihangaiki naye. Sasa mimi nashukuru baba kwa ujio wako.
Sawa.
Ili swala unisaidie kukaa na Kapipi mumtafute mchokozi. Mdogo wako unamjua. Kila unachomwambia ni mkali, ni mjeuri, akishakasirika amekasirika.
I say, na ana hasira sana.
Kwa hiyo mimi naomba nisaidie. Yaani kile kitendo alichofanywa kule Katavi, basi ameshachukiwa chuki mpaka kwa mchokozi.
Sawa sawa.
Nisaidie mwanangu ili swala.
Nadhani mama mtu hatupwi. Tatizo la mchokozi nililijua kama litatokea. Si tatizo la kurithi. Si tatizo la kurogwa. Mchokozi anasumbuliwa na mapenzi. Wakati nampatia uchunguzi, namfanyia uchunguzi pale hospitali, hakuwa anaamini kama mumewe ndo kaniagiza mimi. Kwa sababu anaamini mumewe anamchukia sana. Na taarifa hizi za kuolewa kwa Husna zimemtisha sana mchokozi. Kwa hivyo amechanganyikiwa kwa sababu ya mapenzi. Mimi nadhani dawa ya mchokozi sio vidonge wala sindano wala tuseme dawa za hospitali. Isipokuwa Kapipi ana uwezo wa kumsaidia mchokozi. Afanye juhudi ya kuendelea kumtafuta mchokozi. Naamini atakapompata mchokozi atakuwa salama. Na mimi niko tayari kushirikiana na ninyi katika hili.
Kwani mwanangu, unataka kuniambia kwamba mchokozi akionana na Kapipi atapona?
Ndio. Hiyo ndiyo dawa mama ambayo ninaijua inaweza kumsaidia mchokozi.
Kwa hiyo mchokozi hajarogwa?
Hapana.
Wala hana wazimu wa ukoo?
Hapana. Hakuna historia hiyo kwenye maisha yao.
Basi mwanangu, naomba ongeza juhudi.
Sawa.
Sasa mimi ninachokuomba wewe, mtafute wewe mchokozi.
Ndio. Sawa.
Ukishampata, tafuta sehemu muweke, alafu mchukue Kapipi.
Ndio.
Kama umesema hiyo ndio dawa, basi naomba utekeleze hilo.
Ndio. Sawa.
Na kuomba sana mwanangu.
Nashukuru.
Jitahidi kadiri ya uwezo wako. Siku mbili hizi zisipite, uwe umempata huyu binti.
Nimekuelewa mama. Nadhani Kapipi ana hasira sana. Na mimi kwa sababu ni ndugu yangu, mimi najua jinsi ya kuishi naye.
Hata kama atashindwa kumtafuta mchokozi, mimi nitawakutanisha. Nitamtafuta mchokozi alafu then nitamuita Kapipi. Mchokozi atakuwa sawa kupokea taarifa nzuri za mumewe kumtafuta. Nashukuru sana mama.
Basi na mimi baba pia nashukuru.
Ubaki salama.
Haya mwanangu, nenda salama.
Haya, kwa heri mama.
Haya baba. Na imani mradi Michael ameliingilia hili swala, hakuna kitakachoharibika kwa Michael. Na lazima Dr. Michael atanisaidia na mchokozi atapona, atarudi kwenye hali yake. Mimi ninachotaka ni ule ujauzito tu ujulikane, je upo? Maana huko aliko sijui umetoka au wanao, mazingira anayoishi ni mazingira magumu. Mwenyezi Mungu, nakuomba baba, yule mtoto wa watu apatikane. Dr. Michael ahangaike mpaka ampate. Wifi yangu, yani leo nina raha.
Nakuona.
Hata kula sijala lakini naona kama nimeshiba.
Ah, kinachokufurahisha wewe leo kitu gani? Shamla shamla hiyo.
Michael amekuja leo, amelivalia njuga lile swala la mchokozi. Atanisaidia kumtafuta mchokozi. Dawa ya mchokozi ni Kapipi. Hajarogwa wala hana kichaa cha ukoo. Mbona uso umekushuka? Yaani kukueleza hili jambo umebadilika ghafla, kuna nini?
Yaani ifi yangu wewe. Yaani si niseme ujitambue ifi yangu wewe, hata nashindwa jinsi ya kukuelezea. Yaani umeshasahau kabisa yale yote alikufanyia mchokozi nyuma. Bado unamtaka mchokozi. Hivi ifi yangu uko sahihi kweli?
We, tena koma swala la kuniambia sijitambui. Tena kimya wewe. Kwa hiyo ile mimba niipeleke wapi? Nakuuliza ile mimba niipeleke wapi? Sasa hivi unajifanya mnafiki eti nyenye mchokozi. Si ndio alikuwa rafiki yako wewe? Angeniroga mimi wewe.
Ifi yangu kidole iko. Angalia kidole kisije kanichoma, maana hilo dole lako limekuwa kama bunduki. Jamani ifi yangu. Mchokozi akirudi hapa, mimi nitaondoka hata na miguu. Siwezi kukaa na mchokozi hapa. Yaani mimi nimkae na mchokozi nyumba moja? Swala hilo halipo.
Acha uongo wako, eti nitaondoka hata na miguu. Si umesema nataka uzikwe Kariakoo wewe. Unaenda kuzikiwa wapi? Mchokozi haji hapa ndani. Ninachokitaka Michael amtafute mchokozi. Akishamuona amkabidhishe kwa Kapipi. Kusudi apone aweze kulea ile mimba. Ataleaje mimba huku ni kichaa? Wewe usinitafute, usijifanye sasa hivi eti unakasirika wakati alikuwa shoga yako mkubwa. Wewe mwanamke wewe. Wewe fisadi wewe. Wewe pia unatakiwa ushiriki kumtafuta mchokozi. Kwa sababu yote uliyataka wewe haya.
Mimi tena? Mayosa mimi nimtafute mchokozi?
Ndio.
Naanza na mguu gani? Wa kushoto wa kulia? Ifi yangu naomba unisamee kwa hilo, sitaweza.
Utaweza safari hii. Kwa sababu kama wewe usingempa support ya kuniroga mimi, asingekuwa vile mtoto wa watu. Alivyokuwa anakushauri ungekataa, yangekuwa hayo. We, tena koma wewe. Eti mchokozi akirudi mimi nitaondoka. Wewe si ndio uliojiapisha ukasema nataka uzikwe Kariakoo wewe? Haya, imekuwaje leo unaondoka kwenda nani? Utete. Nilikwambia mchokozi anarudi hapa ndani. Mchokozi anatafutwa kwa ajili ya ujauzito.
Huo ujauzito anaweza akazaa huko, tukishamchukua akisha, hebu nirudie hapo.
Action.
Huo ujauzito wake sio sababu. Na kama mjauzito anaweza akajifungua na mtoto tukamchukua vile vile. Aya, mpaka umfanye kazi ya kumtafuta umlete hapa. Yeye kama nani?
We, tena koma usirudie wewe.
Dole hilo.
Tena koma wewe.
Mama dole hilo. Hilo dole hilo kaka bastola. Samahani utanitoa macho. Mayosa mimi jamani, mbona nina nuksi?
Funga mdomo wako. Mnafiki mkubwa wewe. Unaenda unarudi. Unaona subutu kuongea maneno kama hayo wewe? Wewe si ndio fisadi wa kwanza wewe? Leo mwana mtoto anateseka jalalani kula ajue anakula nini wala analala wapi na ujauzito wa mwanangu. Afu unajidai mimi simtaki arudi hapa. Yeye. Koma wewe. Mwangalie uso ulivyomshuka mwanamke fisadi wewe, mnafiki mkubwa wewe. Haya pia huna. Tena wewe ndio wa kwanza kumtafuta, umtafute mchokozi mpaka apatikane. Kwa sababu yote uliyataka wewe haya.
Jamani ifi yangu. Mbona unazidi kulikandamiza kunifanya mimi kanyagio? Huna hata huruma na ifi yako jamani, kumbuka mimi ni mume wako lakini jamani mchokozi ana maana gani katika hii nyumba? Mpaka unamkalia kwenye nani? Kwenye mikono.
Stop.
Mchokozi ana maana gani?
Mungu.
Hicho kidole utanitoa macho mwenzio. Maana umeking'ang'ania we koma we kidole iko. Jamani wifi. Mchokozi ana maana gani katika nyumba hii? Eh? Mungu kakuona kakupa husna. Bado unahangaika na mchokozi wa nini wewe mchokozi Firauni?
Mnafiki mkubwa wewe. Nyoka wewe mwenye sumu kali.
Jamani. Mayo sani mbona nina nuksi? Nagundua huku kapipi kanishikilia kodi, mama yake kanishikilia kodi jamani mie. Bora nifege nikazi kwa Kariakoo jamani kwenye ile jamani nimechoka mimi mwenzenu. Ai, maisha gani haya? Jamani niacheni na nipumue. Yamenikuta wewe Samia. Nakumbuka marehemu kaka. Mwanamke mbaya huyu jamani. Bora angekufa kama kakaangu.
Shoga yangu nikwambie. Hapa jana nimetoka kwa mganga. Mganga nimeenda pale kanipa dawa. Na dawa yenyewe sharti ukapige deki nyumba mzima shoga yangu. Wapate kugombana mule ndani, watatoka wote, mjengo utamiliki wewe. Au wewe unaonaje? Asa hapa mimi nakupa wewe, nenda kalale nayo mpaka kesho usipige deki. Na inatakiwa leo leo upige deki hadi kesho majibu tuyapate. Asa wewe kaa, kama ndoa haitaki haya kaa. Kama unaitaka ndoa kapige deki leo leo. Au ndoa haitaki mwenzangu?
Shoga yangu mimi naitaka.
Basi shika dawa nakupa ukapige deki leo saa hizi. Ukitoka hapo nenda kupiga deki.
Sawa.
Haya dawa hii.
Haya.
Uifiche bibi yako asiione.
Sawa. Shoga yangu kwa hiyo.
Usina. Please naomba kiti.
Sema game itakuharibu macho hivi.
Mwanangu naipenda.
Eh?
Kichwa kinaniuma na dawa na mafua lakini siwezi.
Eh.
Nishinde kutwa sijacheza game.
Eh.
Hapana. Eh.
Kwani hujatoa alama?
Hajatoa hiyo gari yenu kwani inalia nini? Yaani chui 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 nini sasa? Gari yenu ina matatizo.
Niko salama. Umeshindaje? Ah, nenda kaongea na maongezi na mama nakuja. Sawa?
Habari za kazi?
Ah, mama, sijaenda kazini. Nilikuwa kwenye mizunguko yangu ya hapa na pale, na namshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna sehemu maybe nilikwenda kuangalia, nataka ninunue kiwanja. Umeona? Sababu naona hapa nakosa sehemu ya kujenga fence. Sasa unaona gari iko nje, ikatokea mtu labda kaiweka hata labda kaipiga pancha au kapasua kioo, inakuwa ni hasara. Kwa naona hapa kidogo hapa.
Make sense kuendelea mimi kuishi hapa.
Ni wazo zuri mwanangu. Haya, pamoja na mizunguko yako huko hujamuona mchokozi?
Mama, katika kichwa changu sitaki kusikia neno mchokozi. Kwa sina hata muda wa kumtafuta mchokozi.
Sitaki lijitokeze kama lilojitokeza kwa Konki. Nataka mjukuu wangu kama yupo hayupo nijue. Lakini umeonana na ndugu yako Michael?
Michael?
Eh.
Hivi una taarifa kama mchokozi na Michael lao ni moja?
Kivipi?
Light. Dr. Michael angeniambia mapema taarifa za mchokozi, haya yanayomkuta mchokozi yasingejitokeza au yasingekuwepo mpaka sasa hivi. Lakini Michael ametunza siri ya ujauzito wa mchokozi. Ina maana angeniambia toka mapema kama mchokozi ana ujauzito, ili lililomkuta mchokozi lisingemkuta. Ningemlea mchokozi na ningemtunza mchokozi. Hivi mama, nikuulize swali moja. Hivi kuna baba bora ambaye anamchukia mtoto wake?
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Sasa kama hakuna baba bora ambaye anayemchukia mtoto wake, kwa hiyo watu wanataka mimi niwe mfano au niwe wa kwanza kumchukia mtoto wangu au damu yangu?
Mwanangu, una matatizo gani lakini? Kwani kuonana na Michael unajua anachokutafutia? Au unajua Michael anachotaka mkutane? Wewe kila kimoja hutaki. Kipi utakachokitaka wewe?
Ah,
Maana wale ni ndugu, yule ndugu yako, rafiki yako.
hapana.
Lazima na wewe umsikilize.
Kiufupi, mchokozi na Michael ninawachukia na sitaki kusikia tena neno mchokozi, neno Michael, kwa sababu huyu Michael ndio sababu kubwa.
Rudisha moyo nyuma mwanangu. Hasira hazijengi bali zinabomoa. Siku zote ukitanguliza hasira mbele, mafanikio yake yanakuwa ni mafupi sana.
Mama, mimi naomba unisamehe kama nakuwa nakuvunjia heshima, unisamehe mama. Naomba, kuna lingine la kuzungumza tofauti na mchokozi na Michael?
Ah, wala sina mwanangu. Wewe ndio mwamuzi, unayejua kwamba mimba ni yako au mimba sio yako, unajua wewe. Mimi naweza kuwa nang'ang'ania tu kumbe ujauzito sio wako.
Okay, sawa. Mama, niko ndani mama.
Shauri yako. Haya. Haya tu. Kiambiwa kila kitu wewe mbishi, kila kitu mbishi. Haya ndio alosababisha akatokea Konki kwenda kulelewa na watu huko mitaani. Kwa hiyo hata yule pia atalelewa na watu hivyo. Wewe damu zako una kazi ya kuzitupa tupa tu, ueleweki. Si una matatizo gani wewe mtoto, utafikiri una laana ya baba yako. Kumbe baba yako mwenyewe hajakulea. Una matatizo gani jamani? Nifanye nini huyu mtoto anisikie mimi? Haya, ngoja ninyamaze. Labda yeye mwenyewe anajua, labda ujauzito sio wako. Simlazimishe bure.
Ah, karibu shemeji.
Asante, mnaendeleaje?
Tuendelee vizuri.
Ndio.
Eh, karibu.
Sawa sawa, nashukuru. Habari ya saizi?
Tamani nijidhuru moyoni, ila siwezi, nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana.
Kwa nini uzidiwe? Chukua hatua, mtu hatupwi.
Yako ndo mtaji wetu.
Dr. Emmanuel Bilukundi.
Triple E Pharmacare utapata vipodozi vya uhakika na kwa ushauri
Wanasaha na kukutana na dokta aliyebobea katika mifumo yote ya kiubinadamu. Emmanuel Bilukundi anapatikana Jumamosi, Jumapili. Hizo siku hata kama ukimhitaji nyumbani kwako atakuja. Jamani, anaongea na mgonjwa na ni kipenzi cha wagonjwa. Anadili na afya yako kwa sababu afya yako ndio mtaji wake.
Welcome LBL Tanzania.
Welcome LBL Tanzania. Tupo kwa sababu ya kusapotiana, wewe, wale, yule na sisi. Tuinuane kiuchumi. LBL imekuja kukulipa wewe mtumiaji wa smartphone. Nisikilize na uifahamu LBL. Kila unapotazama video ya LBL ndani ya sekunde 10 unalipa shilingi 335. Unaipataje sasa? Nipigie utetee vocha yako. Welcome LBL.